Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni Mei Mosi mwaka 2026, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa.
Nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini kubwa, usisahau kuacha comment yako kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa wakiandika comment. Tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kubwa tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwigulu aweka msimamo bodaboda, asema ni sekta rasmi muhimu kwa uchumi, agiza vyombo vya moto makosa madogo viachiwe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Watumishi sita wa mahakama kizimbani ubadhirifu milioni 261 za mirathi. Habari katika ukurasa wa 7. Samia kuhutubia Mei Mosi leo, habari katika ukurasa wa 3. Makonda ataka mikakati, habari dira 2050, habari katika ukurasa wa 3. Mawasiliano teknolojia ya habari vyashika kasi mchango wake uchumi kupimwa kidijiti. Bilioni 5 kampuni changa za nukia. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2. Ujenzi wa maadili mema ni msingi wa uongozi bora ngazi zote, habari katika ukurasa wa 4. Cosato Kambarage Wasira wanukia ubunge Afrika Mashariki, habari katika ukurasa wa 7. Aliyepandikizwa figo Bugando asimulia maumivu, habari katika kurasa za ndani. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kamati kuu Chadema ya azimia kudai mageuzi kujisuka upya, ripoti ya Chande, wajumbe wameijadili kuchambua ripoti kuhusu matukio Oktoba 29, tume ya Jaji Chande sasa wajipanga kutoa mtazamo wa chama kwa umma kifungu kwa kifungu. Mikutano kuanza sasa. Chadema imepanga kuanza kufanya mikutano ya hadhara nchi nzima baada ya siku 309 za kuwa kifungoni. Mikutano hiyo inalenga kurejesha uhai wa chama. Siasa bila ruzuku. Kwa kuwa Chadema hakikushiriki uchaguzi mkuu, kimekosa sifa ya kupata ruzuku. Wajumbe wamekubaliana kutafuta fedha kwa ajili ya kuendesha shughuli za chama, kuziba nafasi. Wakati kikipita kwenye msuko msuko, baadhi ya viongozi na makada walihama Chadema, hivyo imeazimia kujazwa kwa nafasi zote zilizopo wazi ili kuongeza kasi ya ufanisi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Ripoti wanawake wanakosa uamuzi kuhusu uzazi, habari katika ukurasa wa 12. Utapeli mtandaoni wawekewa mikakati, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Serikali imebaini na kufungia jumla ya laini za simu 62,000 pamoja na kuzuia kufanya usajili wa laini mpya na simu kwa vitambulisho. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Serikali yatanua huduma za dialysis, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Takwimu zinaonyesha sasa wagonjwa wanaopata huduma ya kusafishwa damu imeongezeka kutoka 1017 mwaka 2019 hadi kufikia 3342 mwaka 2026. Hata hivyo, kati ya hospitali za rufaa zinazotoa huduma hii ni 16 kati ya 28. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Mchengerwa atoa angalizo huduma kwa wajawazito, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Vita Iran vyaikamua Marekani trilioni 62.5, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Uchakavu shule na mahongo wazosha mapya Dede asema, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa 2.
Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu? Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Mji Mwema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka ya kitaalamu na ya kuaminika.
Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele na Rais Samia kinara wa nishati safi ya kupikia Afrika. Mawaziri wa nchi za AU wapendekeza atangazwe rasmi, habari katika ukurasa wa 4. Bilioni 222.59 kuleta mageuzi ya kidijiti nchini, habari katika ukurasa wa 4. Waziri wa fedha Rasi Dodoma wajadili fursa, habari katika ukurasa wa 4. Mbaroni kwa kusafirisha dawa za kulevya kilo 166.71, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mchengerwa akabidhi boti 7, habari katika ukurasa wa pili. Trilioni 1.34 kuboresha huduma za afya msingi, habari katika ukurasa wa 3. Vizuizi dhidi ya Iran huenda vikadumu kwa muda, habari katika ukurasa wa 17. Activity ya Instagram kigezo cha kupata ajira, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika kilio na kicheko nauli mpya leo, nukuu ikisema tunajua sababu za kupanda kwa nauli ni gharama za mafuta zilizochangiwa na hali ya kimataifa, lakini tunaomba hali ikirejea kawaida nauli nazo zishuke. Kwa sasa kila kitu kimepanda, ukienda sokoni unaambiwa gharama za usafirishaji zimeongezeka. Hii ni nukuu ya mkazi wa Dar es Salaam. Zuio la Mwigulu polisi kushikilia bodaboda bajaji laibua tabasamu, habari katika ukurasa wa pili. Uchumi sasa kidijitali, matapeli mtandaoni siku zao zihesabika. Serikali yakaza kamba ikifunga laini 62,879 za ulaghai. Tehama kufungua ajira mpya kwa vijana, habari katika ukurasa wa 4 12 pamoja na ukurasa wa 13. Nini kinahitajika kuinua na kuimarisha walimu, habari katika ukurasa wa 7. Sababu Lissu kuzuiwa kuwamo katika kesi ya mgao wa mali Chadema, habari katika ukurasa wa 3. Mahojiano maalum, bosi Tukta atoboa yanayokandamiza wafanyakazi nchini, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Uhuru ukweli daima lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Mei Mosi 2026, serikali ijivunia ajira mazingira ya uwekezaji, habari katika ukurasa wa pili. Dkt Mwigulu atoa msimamo wa pikipiki bajaji zenye makosa, habari katika ukurasa wa pili. Kairuki anika mikakati kamati za usalama mtandaoni zaundwa. Laini za simu 62879 zafungiwa, vitambulisho vya NIDA 60,177 vizuiwa, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Hotuba ya bajeti ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ndani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika siku 538 mastaa wataja tatu za kuamua dabi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mechi zijazo, Simba Sports Club Mei 3 atakuwa na kibarua dhidi ya Yanga Sports Club Meja Isamuhyo. Mei 6 ni dhidi ya JKT Tanzania, Mei 11 ni dhidi ya Tanzania Prisons. Habari picha ikionyesha wachezaji wa Simba Sports Club. Yanga ya baki zenje, habari katika ukurasa wa 3. DBL yaiva tarehe yatajwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Oura aishtua Simba, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mo Salah bado bado, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. TPL leo Ijumaa ni Tanzania Prisons dhidi ya TRA United saa 10 kamili jioni, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Habari Leo ukurasa wake wa nyuma limeandika Samia ipongeza Simba, serikali kuvuta watalii zaidi ya AFCON, habari katika kurasa za ndani. Pamba ya ng'ara ugenini Mbeya City, Mashujaa sare, habari katika kurasa za ndani. Kiduku Amfagilie Ibra Class, habari katika ukurasa wa 23. TVF yazitaka club kukamilisha uhamisho, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania hapa Toka Zamani TV.